Nemes Green Garden ni wauzaji na wasambazaji wa miche bora kabisa ya parachichi mkoani Njombe. Hivyo basi, kama wewe ni miongoni mwa wanaochangamkia fursa hii ya kilimo cha parachichi mkoani hapa, unakaribishwa Nemes Green Garden kujipatia miche bora iliyostawi na yenye matokeo ndani ya miezi 7. Tunapatikana Maheve, nje kidogo ya halmashauri ya mji wa Njombe, au tupigie simu namba 0753 12 59 98 au simu namba 0626 13 31 45. Ukitaka matokeo makubwa shambani, tumia miche bora kutoka Nemes Green Garden.
Kina mama na vijana mlioko hapa leo, mimi ndiye mbunge wenu na mwenyekiti wangu wa halmashauri yuko hapa, ni kiongozi wenu. Wajibu wetu wa kwanza ilikuwa ni kumwambia mkurugenzi kwamba watu wetu ni waaminifu. Kwa hiyo sisi tumeweka dhamana kwamba ninyi ni waaminifu. Tumesema akina mama ni wachapakazi, tumesema vijana ni waadilifu. Sasa hiyo dhamana iheshimuni, hizo fedha mzifanyie vizuri na mzirudishe. Sawa sawa jamani. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi najua kwamba wananchi wake wangetamani kufanya ujasiriamali, lakini wengine hawana fedha, na ndio maana serikali kupitia bunge tukaamua kutunga sheria maalum ili wananchi mpate hizi fedha, sio kwa sababu ni ruzuku. Huko kwenye vijiji vyetu ambapo mimi nimepita, kila mahali wanaomba hii mikopo, na mkawaambie na wenzenu walioko huko, hii mikopo haigawiwi kwa upendeleo, tunatoa kwa awamu. Sawa sawa jamani. Jimbo ni kubwa, halmashauri hii ni kubwa, hatuwezi kugawa hii mikopo kwa vijiji vyote kwa mara moja. Kwa hiyo tunakwenda kwa awamu. Kwa wale wengine ambao hawajapata wawe na subira, wakati mwingine huenda ikawa zamu yao. Lakini jambo la pili, ndugu mgeni rasmi, ambapo napenda pia kumpongeza mkurugenzi wetu, ameona pia ni busara kwamba vikundi hivi visipate fedha kidogo kidogo. Ninayo furaha kubwa kwamba halmashauri yetu ya Njombe DC imeelewa vizuri sana maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tuwapigie tena makofi mengi sana. Na naamini Mheshimiwa Rais hata leo akiona hizi picha atajisikia amani sana, atajisikia kumbe Njombe tumemuelewa Mheshimiwa Rais. Na kwa hiyo niwaombe wajasiriamali mlioko hapa leo, nilipokuwa kwenye ziara mwezi wa 8, ndugu mkurugenzi na mgeni rasmi, maeneo mengi niliulizwa kuhusu mikopo ya wanawake, vijana na walemavu. Na ndio maana juzi mkurugenzi wangu aliponijulisha kwamba Mheshimiwa mbunge, ule mpango wetu wa fedha uko tayari, nilikuta pamoja na majukumu nilionayo nije nihakikishe kama kweli wananchi wangu ndio wanaopewa mikopo. Kwa hiyo nimekuja kushuhudia kwamba wale wananchi walioniomba mikopo kwenye ziara zangu ndio wenyewe wanaopata mikopo kweli, na nimeridhika ndugu mkurugenzi, nimeangalia kwenye ratiba yetu hapa na jinsi ulivyo fair, ndugu mgeni rasmi, kata zangu za jimbo karibu zote mkurugenzi hajawacha, amewakumbuka, amewapatia fedha. Kwa mkurugenzi, mimi nakushukuru sana, kwanza kwa jinsi ulivyomuanza na kushirikisha watu mbalimbali na umefanya shughuli hii kuwa kubwa. Mgeni rasmi alipoingia hapa amesema Njombe DC hakuna shughuli ndogo. Kwa mkurugenzi, misiba ni mingi kweli kweli, kwa siku hata watu 10, 15 ndani ya jimbo. Lakini shida watu wetu huku vijijini wanadhani watu ambao wamerogwa. Mtu ameugua siku mbili amekufa, wanasema huenda amerogwa. Nataka niwahakikishieni wananchi wa jimbo la Lupembe, corona imeendelea kuua watu wengi hata katika jimbo la Lupembe. Sawa sawa ndugu zangu, kwa msidhani kuna kurogwa. Tunao ndugu zetu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya ugonjwa. Kwa serikali, kwa sababu ina haki ya kulinda watu wake, ndio maana wataalamu wetu wa ndani waliosoma kwa kodi zetu wenyewe wamejiridhisha kwamba hii chanjo imesaidia watu wengi maeneo mengi kuwa salama. Ndio maana kule Ulaya kwenye viwanja vya mpira sasa hivi watu wanajaa uwanjani kama siafu kwa sababu wamechanja na wako salama. Sawa sawa ndugu zangu, na niwaambie wale ambao mnasita kuhusu chanjo, Msiojua historia, mtu aliyegundua hii sola ya huu mwanga mnayoiona hii, alipogundua sola, sababu zamani hakukuwa na sola, sawa sawa. Alipogundua sola kama chanzo cha nishati ya mwanga, watu walipinga kukataa mwanga wa umeme, sawa sawa, wakisema kwamba huu mwanga ukiwaka tutakufa, au pia usiku tutakuwa tunaonekana kiurahisi, majambazi watatuteka, sawa sawa, bora tubakie kwenye giza. Lakini leo kila mtu anaupenda umeme, uongo kweli? Hata aliyegundua ndege mtu wa kwanza, watu walikataa kupanda ndege, kwamba unapandaje kwenye chombo ambacho hakina miguu, hakina mabawa, hakina damu, huko juu hakuna uwanja, itakuwaje? Walipinga sana jambo hilo. Leo mamia na maelfu wanapanda ndege, uongo kweli? Kwa hiyo nataka niwaambieni, hofu kwa binadamu kwenye jambo jipya huwa ni jambo la kawaida, lakini haya mambo yako salama. Kwa nawaombeni kwa mustakabali wa afya yako, kwa mustakabali wa familia yako, chanjo hii ambayo viongozi wengi wamechanja, tusione shida kuchanja.